Kwa sasa naarifiwa kwamba tuelekee katika eneo la Lang'ata, kwenye sehemu ile ya makaburi ya Lang'ata, kwani watu wanaohudumu katika eneo hilo naarifiwa kwamba wamezua kizaazaa, wanaandamana. Kisa na maana tutapata kujua muda usiokuwa mrefu, kwani kwa hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Mary Mwoki atupashe mengi. Kwako Mary.
Asante sana Mwana Hamisi, kama ulivyosema tuko kwenye makaburi ya Lang'ata hapa jijini Nairobi, ambako wafanyikazi wanaofanya hapa wamegoma na wanasema kwamba tangu waanze kufanya kazi miezi takriban 6 hivi iliyopita hawajapata kulipa. Wamesema kwamba wamezungumza na gavana wiki iliyopita, akawaahidi kwamba mwanzoni mwa juma hili watapata mishahara yao, lakini kufikia sasa hawajapata. Hivyo basi wamegoma, wamefunga malango, hakuna wale ambao walikuwa wameleta wapendwa wao kufanya mazishi hawawezi kuingia mle ndani. Kwa sasa naungana naye mmoja ambaye alikuwa ameleta mpendwa wake kufanya mazishi lakini hawajaweza kufanya shughuli hiyo. Habari yako ndugu?
Habari yangu ni mzuri.
Tueleze unaitwa nani?
Mi naitwa Aizo. Mi naitwa Isaac. Saa noma ni tuisi tumeenda tumelipa City Mortuary kitu around 6 hivi. Tumepewa mwili tulete Lang'o hapa tuzike, alafu tunapata wamefunga hapa. Sasa tunashindwa tutafanyaje? Mpaka tumelipa risiti ndio hii, si tumelipa. Taka hapa hivi tumalizane na shughuli yetu hapa. Tunashangaa governor mbona anajifanya ako kwa kiti na alipi wa watu wengine tumalize shughuli yetu. So si tunashangaa tutarudi na maiti kwa nyumba ama tutapeleka wapi sasa? Na tumelipia hivyo, songe tusho huko City Mortuary tu, leo kuna mgomo huko, tusilete huko. Sasa noma ni gani? Watu wengine walipwe, si tuendelee na shughuli yetu tumalize, au sio?
Na yuko wapi mpendwa wenu?
Hako hapa, ndio huyo hapa. Hako hapa hivi sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tutarudi nayo tutapeleka mochari tena ama tutarudi nayo kwa nyumba? Na ni mtoto, si tumekuja tumalize shughuli yetu hapa. Hao watu wanalipa nyumba, hao watu wanakula bwana, wapewe haki yao, si tuendelee na shughuli yetu, au sio?
Aya, sawa. Wacha tuzungumze na mmoja ambaye ni mfanyikazi wa hapa atujuze. Hujambo ndugu?
Salama sana.
Tuambie majina yako.
Kwa majina mimi naitwa James Mdanyi. Kwa majina mimi ni James Mdanyi, mimi ni mmoja wa mfanyakazi hapa ndani na tumeumia sana. Tumeumia sana for around 5 months bila mshahara, bila kulipwa. Tumelipiwa, tumefungiwa manyumba, school fees watoto wako kwa nyumba. Mali tunataka kukopa hata chakula, kila mali tumefungiwa juu tunadaiwa.
Na mumeandikwa na kaunti ya Nairobi?
Tumeandikwa na kaunti ya Nairobi, mdosi wetu akiwa Sakaja.
Na hapo awali tukizungumza uliweza kunijuza kwamba gavana alikuja hapa mkazungumza na yeye.
Gavana alikuja tukazungumza naye, akatuita pale kwa hall, tukazungumza naye mzuri mpaka akatoa simu, hatujui hiyo simu kama ilikuwa ya ukweli. Akapiga simu tutumiwe do, sijui around 2 point something, hatukupata. Akatufunika tu macho hapa kidogo kidogo tu, kidogo tu, akasema kesho yake on Monday tutakuwa na do kwa simu, mpaka wa leo. Sasa tumeshindwa tukiambiwa tu kesho, next week, mwezi, this week, 1 hour. Jana tumeambiwa 3 hours. Mpaka saa hii ndio tumeamua sasa kufanya hivi. Na tuwezi fungua hizi gate, wacha hii tumefunga mpaka ya huko zote tatu. Tuwezi fungua bila mshahara kuingia. Tunataka kusikia Alex amepata do ndio tufungue gates. Hivyo tu.
Na kwa wale ambao walikuwa wameleta wapendwa wao kufanya mazishi leo, mtafanya aje sasa ama mtawasaidia vipi?
Naomba tu warudishe mwili wao mali wametoa. Sisi tungoje mshahara wetu ingie ndio tuwaruhusu. Tunafanya kazi ya cleaning, kufyeka. Huku kulikuwa msituni, hata ulikuwa ukisimama hapa hauoni kaburi yoyote. Kulikuwa msituni, kulikuwa msituni. So sisi tumefanya kukue clean hivyo hivyo. Hata ukiwa huko unaona mpaka mwisho huko, bila gumboot, bila gloves. No, kazi. Hakuna venye unaweza toka hii kazi uende tena upige mboka ingine huko, ni hii tu. Sakaja ametuumiza.
Mko wafanyikazi wangapi hapa?
Tuko wafanya kazi more than 60. Yeah.
Na msema mnafunga mpaka lini?
Saa 10. Tunaanza job saa 2, tunaingia saa 2, tunatoka saa 10. Na hii ndio kazi tunategemea. Sasa tumeacha watoto kwa nyumba wamefukuzwa, naambia baba kesho niko sure Ndakuja na pesa nilipe school fees. Landlord ndio huyo. Sasa tunaenda kufanya, watu wanaenda, watu wetu wanaenda kufanya exam. Si unajua, ndaangalia tutafanya nini?
Sawa sawa, asante, tunashukuru. Na mwana, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo. Tutazidi kukita kambi hapa tuone iwapo kutapatikana suluhu, iwapo kama mishahara yao itaingia, na pia tutakuwa tukizungumza na wale ambao wameathirika, wale ambao walikuwa wamewaleta wapendwa wao kufanya mazishi, lakini hawajaweza kufanya hivyo kwa sababu ya mgomo huu unaoendelea hapa. Kwako mwana.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo Mary Muoki akiwa katika eneo la Lang'ata kwenye maziara ama makaburi ya Lang'ata, ambako kwa hivi sasa hali ni kama ulivyoiona. Wafanyikazi pale wamegoma na hakuna shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa. Kisa na maana, wanasema wanadai malipo yao. Bila shaka yuko huku anafuatilia mengi ambayo yanajiri.